Kwa namna ambavyo tumeweza kukabiliana na baadhi ya hawa vigogo kwenye baadhi ya games, kumbe unakuja kugundua kwamba kumbe unapokuwa umeandaa vizuri ufundi wako kama mwalimu unaweza kufika mahala fulani. Nafikiri kwa kesi ya vilabu vyetu sisi, pengine sio sasa, lakini tukijiandaa vizuri hatuko mbali sana, na mimi sidhani kama tunapaswa kuwa ni watu wenye kushangaa sana kama tutadai haya mafanikio ndani ya miaka 3 mpaka 4 inayokuja. Kwa kile
Kwa maana ya kombe au kwa maana ya nusu fainali?
Kwa maana hata kufika fainali, yani nusu fainali na fainali, kwa hatua tuliyoweza kuionyesha dhidi ya baadhi ya wapinzani kwenye misimu iliyopita, nafikiri ni very realistic sisi kutaka kuamini kwamba tuna uwezo wa kufika huko, kwa sababu kama unaweza kwenda 0-0 na Mamelodi home and away, tena ukiwa unakosa baadhi ya key players, mind you, pale unakuja tu unasifu ukufunzi wa Gamondi siku zile kwamba okay, kumbe Yanga walikuwa wanakosa baadhi ya wachezaji muhimu na wamekwenda toe to toe bila kuruhusu goli home and away dhidi ya mtu ambaye tumezoea kumuona kwenye nusu fainali na fainali.
Okay.
Matarajio yao ni huko. Kwa hiyo nakuja kuweka bayana tu kwamba kumbe unapokuwa na kundi la wachezaji ambao pengine hawatokuwa na ubora kimakaratasi ukilinganisha na wakubwa wengine, lakini ukawa na wachezaji ambao wana uwezo kiasi chao, wakawa na determination miongoni mwao, na ukapata mwalimu ambaye tactically yuko clever kila hapa na pale na anaweza kuadjust, nafikiri ndani ya misimu kadhaa.
Sports Arena.